Okay, sasa Sma, utaongea in general actually, kama utakuwa na kuongeza kuhusiana na Medvedev, unamjuaje na kauli yake, lakini cha nataka kukumbusha pia alichokisema Medvedev baada ya Trump kutoa ile ultimatum nyingine ambayo ni ya siku 10 hadi 12 ambayo actually inaishia tarehe 8 August, naona ndio imewekwa hapo, ambapo alisema kwamba sisi sio Iran wala sio Israel, tuamrishe wanavyotaka, au sio?
Na kuku.
Na hiyo kauli ya Trump kuona Urusi so far hajasema kitu. Nadhani ni juzi tu tuliona ni Putin alipokutana na rais wa Belarus Lukashenko, walikuwa wanazungumzia kuhusiana na Oreshnik, ile mass production imekwisha kamilika na ushirikiano uliopo. Alisema kuhusiana na ultimatum kidogo, bwana Alexander Lukashenko, na akasema kwamba Russia alisema kwamba 50 days, 60 days, 10 days, you don't do politics like that. Kwa hiyo kama aliponda ile kauli ya Trump. Sasa ukimya huo wa Urusi kuto kujibu mpaka sasa hivi, lakini pia kujiamini kwa Medvedev na overall kauli ya vitisho vya Trump na madhara yake. Kuna kitu utaka
Nataka nimuongezee hapo Sma, kuna kitu umekiacha ulivyokuwa unaongelea kwa hapo kwa Lukashenko. Cha ziada hapo inabidi watu wafahamu lililoongelewa kubwa ambalo ndo linatisha zaidi ni kwamba zile Oreshnik zinatakiwa zipelekwe pale. Ile nchi ya Belarus ndio mpaka wa karibu zaidi na NATO. Kile ni kitu ambacho kina uwezo wa kufika labda London ndani ya muda mchache sana. Kwa hiyo unaweza ukaona ni hypersonic na haziwezi, yani zinatisha sana.
Hypersonic zile.
Kwa hiyo ni kitisho kikubwa sana.
Okay. Thanks. Usman.
Kwanza wenzangu wameongelea vizuri sana kuhusu ishu ya Medvedev. Mimi nataka tuiangalie kitu kimoja, na wamegusia wengine, wamegusia Shoigu, wameongea
Justin
Mishustin na wengineo. Kama mmenotice, Putin amekuwa ana cycle ambayo is very loyal kwake yeye, watu ambao amekuwa nao. Waziri aliyedumu miaka mingi zaidi ni ambaye sasa hivi ndo secretary wa Baraza la Usalama la Urusi, Shoigu, ndo waziri aliyodumu muda mrefu, almost 20 years kama waziri wa usalama na ulinzi of course.
Shoigu,
Na Medvedev amekuwa naye, yani mwanaye tangia back then mpaka kupeana ule mchezo wao wa sarakasi ambao technically tukiamua tu tuingie in reality alikuwa bado Putin ndo rais, yule alikuwa waziri mkuu, japokuwa on paper zilikuwa hivyo. Mishustin sasa hivi ambaye ndo kapewa uwaziri wa usalama na ulinzi, ambaye ni mtaalamu wa uchumi. Kwa hiyo kuna kitu ambacho pia cha msingi sana ambacho tunatakiwa tujifunze. Henry kagusia jinsi gani madaraka yalivyo na asali tamu ukishaionja. Tumeona sisi kwa sisi hapa Afrika sio tu labda mtu kupewa madaraka alafu kamgeuka mwenzie, bali marafiki wa karibu wamewasaliti marafiki zao. Ishu ya Blaise Compaore tunaifahamu, ni mtu wa karibu kabisa ambayo inasikitisha, na wengineo na
Na Sankara, sio?
Thomas Sankara.
Sankara. Yani moja ya story inayoumiza kabisa, kwa sababu ripoti zinaonyesha kwamba alipewa taarifa Sankara, mwanao akasema haiwezekani, yani mwanao haiwezekani, akaibrush off, japokuwa kuna wana intelligence yake walimwambia. Kwa hiyo unapokuwa na mtu ambaye unampa uraisi on paper, kwa sababu in reality ana madaraka, akiamua kugeuka na kugeuka. So inaonyesha ni jinsi gani amekuwa na cycle ya watu ambao wako very loyal na watu ambao wana ujuzi au wana ufahamu wa Putin. Wanakuambia kosa pekee ambalo Putin hasamei ni usaliti. Yaani ukimsaliti, asilimia kubwa tutaenda tu kukutafutia mazingira mengine ya kuendelea kuishi.
Ubadilishwaji.
Unabadilishwa jina. Yani watu wanakuambia kwamba mtu yoyote ambaye, yani katika kosa ambalo Putin amejiwekea hasamei ni hilo.
Alafu nafikiri alikumsikia kuna interview watu wanaweza kaiona YouTube ya 60 Minutes. Alikuwa anahojiwa na mwandishi wa Kimarekani miaka mingi kidogo. Aliulizwa hilo swali Putin kwamba wewe ni kosa gani ambalo huwezi kumsamehe mtu? Akasema betrayal.
Yes.
Wakasema hilo usamehe kabisa, akasema, akatikisa kichwa akasema.
Yani hiyo haiko.
Kwa hiyo usaliti.
Usaliti ni kitu ambacho haikiko. Hata inasemekana juzi kuna jenerali mmoja alifly kutoka kwenye moja ya jengo na akabadilishwa jina. Inasemekana kwamba huenda akawa amepita katika njia ambazo hakutakiwa kupita. Kwa hiyo na ni kitu cha muhimu sana, nimelisema hivi pia li reflect kwa viongozi wetu wa Kiafrika. Kuna umuhimu sana wa kuwa na viongozi ambao wako very loyal, kwa sababu pia tumeona watu wanavyogeukana, wanavyobadilikana. Na Bob Marley katika moja ya nyimbo zake anasema hivi, rafiki yako anaweza akageuka kuwa adui yako mbaya zaidi, kwa sababu only he knows your secret, kwa sababu yeye ndo anajua siri zako za ndani, na tumeziona several time. Kwa hiyo ni kitu ambacho ningependa nikizungumzie. Lakini cha pili ambacho kinahusiana na hiyo hiyo, naamini watu wamefuatilia kwamba kuna rais juzi wa El Salvador ambaye amepitishwa, wametoa ukingo wa kugombea miula miwili. Mliona hiyo? Rais wa El Salvador.
Yes.
Ambaye alitoa ukingo wa kugombea. Kwa hiyo ana uhuru wa kuendelea kugombea, sio kwamba anabaki madarakani milele, lakini ana uhuru wa kuendelea kugombea. Na Henry ameongea kitu kimoja cha muhimu sana, na ni watu wengi ambao hawajui. Katiba yetu asilimia kubwa tulipewa na tukairithi kutoka Uingereza kama ilivyo. As miaka ilivyoenda tumeibadilisha hapa na pale, lakini msingi wake ndo ule ule. Elimu yetu, mfumo wetu wa elimu ndo ule ule. System zetu za monetary system ndo zile zile. As tumekuwa tunaenda, tumekuwa tunazibadilisha hapa na hapa, lakini the core, asili yake au misingi yake ni ya ile ya kule nje. Na hicho ni kitu ambacho kipo kwenye makala ambayo kwa SNS, je, demokrasia ni mfumo sahihi kwetu sisi? Nikaongelea kila aina ya nani, na hapa tumegusia kwamba kuna nchi ambazo waziri mkuu ndo ana mamlaka zaidi kushinda rais, wengine ni rais. Kuna nchi ambazo zina urais, zina wafalme, zingine zina hybrid kama Uingereza, kuna mfalme alafu kuna waziri mkuu. Zingine zina mfumo ambao sijui hata tunazihitaji, kwa sababu kwa mfano kama Iran kuna rais ambaye anachaguliwa alafu kuna supreme leader. Kwa hiyo kuna mifumo tofauti tofauti, sio mfumo mmoja pekee yake ambao tumeaminishwa kwamba mfumo pekee ambao unafaa ni wa demokrasia. Na hichi ni kitu ambacho kinatukosti iwapo Afrika tunapopata kiongozi sahihi, tunapofuata mfumo huu unakuwa ni hasara kwetu, kwa sababu tunapoteza kiongozi bora. Na haya ni maoni yangu mimi binafsi, nishasema before na narudia, na muda utakuja kunihukumu. Nasemaga Zanzibar, Rais Ali Hassan Mwinyi wa Zanzibar wamepata rais. Yani najua muda utakuja kunihukumu hata kama ni miaka 10.
Unamaanisha Ali Hassan Mwinyi Hussein
Hussein Mwinyi. Na nasema muda utakuja kuongea, lakini pale wamepata rais. Hii yani natamani awe mmoja ya viongozi Afrika ambao natamani apewe muda mrefu zaidi ni yule pale. Kwa hiyo kama Putin unaona wameongeza, Xi Jinping wamepata marais ambao wanafanya kinachotakiwa kufanyika, uchaguzi unafanyika lakini hawana kikomo, as long as ana perform anaendelea. Sasa tunarudi kwenye issue ya kauli hii ya Trump na mvutano wa Medvedev. Medvedev kwa muda mrefu sana amekuwa anatoa hizo kauli tangia enzi za Joe Biden, lakini watu ambao wanaijua demokrasia asilimia kubwa hawaja react kwao. Kama vile ukiingia Marekani kuna kina senator wale Lindsey Graham na wengine wanatoaga kauli za kitata sana. Tuishambulie Urusi, tuwageuze, tufanye regime change in Russia, tumtoe nini. Joe Biden alishai kutokea siku moja akasema tunahitaji regime change in Russia, alafu ikaja ikulu yake ikasema hapana, ule sio msimamo wa serikali ya Marekani. Ni kwamba wakajaribu kuielezea tofauti. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao sio viongozi wa juu, o angeongea ile kauli rais waziri wa mambo ya nje, anaitwa nani waziri wa mambo ya nje?
Rubio
Marco Rubio, Marekani.
Wa Urusi,
wa Urusi,
Sergei Lavrov.
Sergei Lavrov, ingekuwa ina uzito zaidi kushinda Medvedev. Lakini sasa ukiangalia unarudi kwa Trump, kama walivyosema na walivyoongelea, Trump ameitumia ile fursa kama kudeflect mambo ambayo pressure kubwa ambayo iko kwao. Kwanza kuna issue ya Epstein, watu wameikomalia. Cha pili, watu wa MAGA wana hasira sana na Trump kama kawasaliti. Cha tatu, kuna pressure kubwa sana kwa Marekani kuhusiana na starvation ya Gaza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani ameona ni fursa ya kudeflect. Inapokuja issue ya hiyo submarine, ni kitu ambacho viko very insignificant. Ndio maana hata Putin hajaijibu kwa umuhimu, kwa sababu as we speak, tunavyoongea, kuna mchezo wa cat and mouse kati ya manowari za Marekani na washirika wake NATO na Urusi. Yani wanajitahidi sana full time wajue manuari ziko wapi, kwa sababu Ali amegusia, hakuna chombo kigumu sana kudetect kama submarine, na submarine zina category zake, zina tofauti zake. Mfano, nuclear powered submarine is not the best, lakini it's the most sustainable. Nikimaanisha nini? Zina zenyewe kiteknolojia zinaweza zikakaa chini ya bahari mpaka miaka 20 kwa sababu hazihitaji kupewa mafuta, lakini technically zina makelele, kwa hiyo ni rahisi kudetect, lakini sustainability yake, sababu pekee ambayo inasababishaga zile zitoke huwa zinaweza zikakaa kati ya miezi 3, zingine maximum miezi 6, kutokana na uwezo wake wa kuwa na supply ya chakula. Shehena ya chakula inapoisha ndo inaisababisha itoke baharini, lakini inaweza ikakaa chini zaidi ya miezi 3 haijaibuka. Ila kuna ambazo ziko very effective, na hizi ndo tishio ambazo zinaitwa diesel electric submarine. Hizi zinatumia diesel na zinatumia betri, kwa hiyo ziko very quiet, na Marekani anazo za kwake, one of the best. Unajua kuna submarine ambazo kuna attack submarine, lakini ambazo zinaogopwa zaidi zikiwa chini zinaitwa hunter killers. Hizi kazi yake ni ku hunt submarine zingine na kuziua. Sasa Marekani anazo amongst the best, inaitwa Seawolf. Ni moja ya submarine bora kabisa ambayo Marekani anayo na inaogopeka na nchi zote kutokana na ubora wake. Juzi wame upgrade, wamekuja na Los Angeles class, lakini Mrusi pia anayo, ana Kilo class, of course ana Yasin M ambazo pia zote ziko capable. Na huwa napenda nitolee mfano, kuna bonge ya movie ambayo naipenda inaitwa Hunter Killer, Gerard Butler. Nishaiangalia sijui mara 6, moja ya movie bora kabisa ambayo watu wanaweza wakaiangalia. Au kama wanapenda, kuna moja inaitwa Crimson Tide, yuko mwamba Hugh Jackman, alafu kuna Denzel Washington, moja ya movie bora kabisa ambayo ya kisubmarine watu wanaweza wakaenda wakaziangalia. Kwa hiyo inapokuja issue ya submarine, kusema amepeleka hizo submarine mbili, ndio maana hata Russia hajareact wala nchi zingine hazijapanic kureact, kwa sababu tayari zipo na hakuna kipi ambacho kitafanyika. Na hiyo ni moja ya deterrence. Nyinyi mnazo huku kwetu na sisi tunazo huku, mnaweza mkaisogeza karibu na sisi tukazogeza za kwetu karibu. It doesn't make, bora hata angesema napeleka aircraft carrier, watu wangefikiria kidogo, lakini submarine zimejaa huko chini na kila mtu ana counter measures zake na zitaendelea ku. Kwa hiyo nadhani it was more of a political move kutoa pressure ambayo ipo katika masuala mengine mengine tofauti kama hayo tuliyogusia, kwa sababu ya ku deflect. Lakini kumjibu Shoigu ilikuwa ni kitu ambacho
Dimitri, si?
Dimitri, hamna kitu cha msingi zaidi. Nadhani katika general hapo kuna swali uliniuliza lingine.
No, I think umekawa vyote.